Ibrahim Abdallah Hamad Bacca, jambo afande. Sitambui chochote kuhusu 6 weeks wala sifanani na kuruti yeyote wa RTS Kiangaiko. Mimi raia mwema mkakamavu na nadondosha saruti kwako Koplo Bacca kama ishara ya utii juu ya kazi yako takatifu uwanjani. Sitambui vyema kuhusu jelamba la Koplo kikosini, lakini nalitambua vyema jelamba la Koplo Bacca uwanjani, na wana malenga wanatambua kuwa askari bora hutambuliwa kwa makovu yaliyopo mgongoni mwao na sio medali iliyo kwenye kifua chake pekee. Tunza biti, utamu wa chenja unapatikana kikosini. Amri ya Koplo Bacca ni utekelezaji kwa kuruti na private wote wa NBC Premier League. Endelea kula mafao yako Captain Nadri Harb Ali Cannavaro. Urithi ulimpatia Ninja, lakini msimamizi bora wa urithi wako ni Ibrahim Abdullah Bacca, the Iron Man. Pumzika kwa amani mzee Benjamin William Mkapa wa Lupaso. Mwaka 1995 unaingia madarakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio mwaka ambao alizaliwa shujaa wa kisiwani Ibrahim Abdullah Bacca, the Iron Man, kutoka kwenye familia ya kijeshi. Ilikuwa mwaka 1995 tarehe 15 Julai huko visiwani Zanzibar. Kama maisha ni hadithi, basi niacheni niwasimulie hadithi nzuri ya beki kisiki kutoka jeshi la njano na kijani, Young Africans. Mnamkumbuka Carlos Puyol, yule wa Barcelona, ile ya moto? Kama hukubahatika kumuona, basi mtazame Ibrahim Abdullah Bacca, the Iron Man. Nguvu kidogo, akili nyingi. Nisikilizeni mimi enyi kizazi cha Instagram na X. Ibrahim Abdullah Bacca ni definition halisi ya modern center back ambaye yupo kwenye ulimwengu wake na baadhi ya vitasa kama Paolo Maldini, Rio Ferdinand, Gerard Pique, Mats Hummels na Virgil van Dijk. Hao ni baadhi ya mifano ya modern center back. Darasani tulijifunza ili uwe mchezaji mzuri ni lazima angalau uwe na vichache kati ya vingi muhimu kama vile speed, flexibility, power na stamina. Ibrahim Abdullah Bacca ni marking scheme ya walinzi wote wakati kwenye ligi yetu. Ana vitu vyote vinavyomtofautisha na wengine: super tackling, super marking, strength na positioning. Ni vile tu pasipoti yake inasoma Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mimi naufunga mjadala huu wa nani ni beki bora kwenye ligi yetu kwa sasa. Ibrahim Abdullah Hamad Bacca ndiye beki bora kwenye ligi hii.